Naam mzee wangu, karibu sana.
Asante.
Mimi naitwa Salum, huyu anaitwa Bashir, huyu anaitwa Mohamed Seif.
Mimi naitwa Saidi Ali.
Saidi Ali. Na umri gani mzee wetu?
Na miaka 52.
52.
Ndio.
Saidi Ali nani samahani, la tatu.
Ndoka.
Mloka.
Saidi Ali Ndoka.
Ndoka.
Mloka.
Ndoka.
Mloka.
Ndo.
Ndoka.
Saidi Ali Ndoka.
Ndoka.
Okay.
Umri umesema miaka mingapi?
52.
50
Mbili.
Mbili.
52. Samahani, umesema unaishi wapi?
Temeke mtaa
TMK.
Mzee, hivi ni ndoa ngapi?
Ndoa ya pili.
Unaweza kutaja namba ya simu ya kwako?
0714 93 55 43.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
40 na
3.
Tatu. Posa tayari.
Niandika barua, majibu wamenirudishia.
Okay. Majibu yanayosema mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Anataka mahari kiasi gani ili jambo liishe?
Mahali walitaka milioni 1, lakini sasa nikawaomba wapunguze japo hata 500,000, wakakataa, wakapunguza 700,000.
Ndio. Ndio. Ah, imeishia 700,000. Okay.
Mke wa kwanza bado uko naye?
Sina mke
Japokuwa si nani sana.
Mm.
Kwa nini huna? Pengine alifariki au sababu yote ile nyingine, au ilikuwaje?
sababu tu tulishindana akatoroka tu.
Akatoroka. Akatoroka, hujampa talaka na hajarudi mpaka leo.
Hajarudi, nimeenda mpaka mahakama Temeke mwenyewe, hakimu akaniambia bwana mwache atakuja kurudi. Basi
Mpaka mahakamani lakini hajarudi.
tulianzia BAKWATA pale.
Okay.
Mm.
Na ndipo aliposhindwa pale, hamna tena basi.
Mawasiliano ya
Na kwa maana hiyo, maana yake una watoto kwa mke huyo wa kwanza bila shaka.
Ni wawili
Wawili.
washakuwa wakubwa.
Okay. Jambo letu linafanyika Dar es Salaam, tunauliza sababu mtu mwingine anaenda kachumbia, unaweza kuwa unakaa Dar es Salaam ila umechumbia Rufiji. Wewe ndo uko tayari ndoa zetu zinafanyikia Dar es Salaam tu.
Mimi naishi hapa Dar es Salaam sasa sijui.
Ila uende umechumbia Rufiji na wao wakasema lazima ndoa ifungiwe Rufiji. Umeona? Tunauliza ile jambo au tunataka utuambie kwa sababu unaweza kuwa unakaa Dar es Salaam, jambo lako ungetamani lifanyike Dar es Salaam, lakini ulikochumbia ni Rufiji na wenyewe wakasema ndoa ije Rufiji.
Mimi nimechumbia hapa hapa.
Kwa hiyo jambo litakuwa hapa hapa inshallah.
Yeye ni mwenyeji wa kusini lakini wanaishi hapa.
Ndiyo. Sawa. Sawa mzee wetu, vipi unajitahidi kwenye ibada?
Ibada swala msikiti wa Temeke au pale nani Kadiria pale ndio jirani pale.
Swala.
Au msikiti wa pale nani uonani pale kwa Kindande ndio msikiti pale.
Ndio misikiti yako ambayo unafanya ibada.
Ndio misikiti mitatu.
mara moja moja.
Sio mara moja.
Swala tano.
Siku zote.
Ah.
Unahisi swala ni kitu muhimu mzee wangu?
Sio nahisi. Swala sio muhimu, ni lazima.
Ndio.
Sio muhimu.
Sawa.
Sawa sawa.
Mzee unajishughulisha na kazi gani? Samahani.
Mimi dereva.
Ah, wa school bus, wa daladala wa.
Hapana. Sasa hivi nimepata tu keli, lakini kwa naendesha gari tu aina tofauti. Sasa hivi tu na keli ndo nashughulika nayo.
Okay.
Samahani mzee, ile nyumba ambayo ulikuwa naishi na yule mke wa kwanza ilikuwa ni ya kwako au ulikuwa
Mimi mpaka leo napanga.
unaishi kwa kupanga? Je, chumba ambacho unaishi kwa sasa hivi kutokana na mitihani iliyokupata, maana wengine wanaishi katika nyumba, mke akiondoka anaondoka na kila kitu, hata kama sio vya kwake anaondoka navyo.
Anasafisha
Je, ulishajipanga labda hicho chumba kina kitanda, godoro au ndio unaojipanga panga?
au aliviacha.
Kujipanga kiasi kwa sababu Vitu ni baadhi ninavyo
Ndio.
Kama nini labda?
kama kitanda, kiti, baadhi ya vitu vichache ninavyo na godoro.
Kitanda kinakuwa na godoro. Hii amekuachia.
Magodoro mimi nilikuwa nayo mengi, mengine yalikuwa ya watoto.
Okay.
Sawa.
Tumefika kwa sababu nyingine unaweza kuondoka ukakuta amesafisha kabisa.
Ni kweli wanahamishwa. Mimi mwenyewe hata hiyo na hiyo kelisi naendaga tunawahamisha watu.
Sasa
Ukienda mbele huko ndo wanakuambia mimi nimetoroka. Sasa kwani ulitoroka?
Huyu mchumba wako sasa hivi samani mnaishi naye?
Siishi naye. Siishi naye.
Okay.
Mimi naishi mwenyewe tu.
Vijana
Tunaweza kujua mshenga wako? Mshenga aliyopeleka posa yako hii ni nani?
Labda nimpigie simu au jina lake mimi namuita Mzungu.
Au jina lake umfahamu? Ile
si ana namba.
yaani wewe kwani ndio jina maarufu?
Maarufu yeye tunamuita Mzungu.
Basi tupe namba zake za simu. Bwana mzungu huyo.
Mzungu.
Namba yake ya simu?
Unaikumbuka?
Mpaka nikaangalia kwenye kinani kwenye karatasi.
Kwani wewe mwenyewe huna simu hapo?
Simu mimi ninayo.
Sasa ndio namba yake itakuwa humo kwenye simu, ukaangalia tu afu kakutajia.
Yaani namba yake nani, simu hii ndogo humu hamna, ipo kwenye ile simu kubwa. Ndio maana hakutia.
Si ulipigiwa simu na sisi ili kuja kwenye interview. Ile namba ambayo ilikupigia unaikumbuka?
Namba hiyo. Ngoja niangalie kwenye nani.
Tutafanyaje kupata namba ya mshenga Muhammad Yusuf?
Namba ya mshenga.
Sasa turahisishe. Chukua hiyo namba hii unayopewa. Pata namba ya mzungu ikiwezekana na jina lake sahihi, alafu tuma kwenye hiyo namba.
Hii hapa.
Aya, acha tuache blank tuendelee. Mzee, habari hizi za mambo ya ndoa ulizipataje?
Hizi kuna rafiki yangu aliniambia ile baada ile kinani ile kupita ile nini ile Qurani ilifanyikia hapa Uwanja Taifa. Unaona, wakatangaza. Sasa yeye akapata habari, naye anafahamu mimi kwa kuna jambo hili, ndio akaniambia unao taarifa hii
Okay. Wewe mwenyewe kwenye mashindano haukuja?
kwenye mashindano sikufika.
Okay. Fomu ya hili jambo ulifuata mwenyewe alikuchukulia rafiki yako?
Nilichukua mimi hapa juu.
Okay. Sawa bwana. Umekaa muda gani toka alivyoondoka mpaka hivi leo tunajadili hili jambo? Kwa hiyo toka alivyoondoka mke wa kwanza.
Miaka mingi,
Na bado ulikuwa hujaoa mzee wangu? Maana sisi aliyekwisha kaa na mke kukaa muda mrefu bila mke shida.
shida kweli,
Kwa ni muda mrefu.
muda.
Okay.
Nilikuwa nategemea labda tanani
Labda atarudi au ulikuwa unahofia pia kung'atwa mguu mara mbili. Unaona kwamba nikioa mwingine sasa hivi anaweza akanifanya kama yule. Hilo lilipita pia labda.
katika hisia linakuja, lakini wakati mwingine nani.
Binadamu na kusukuma kwamba kuoa.
Basi tumeshaelezea ndoa hizi zinatarajiwa kufanyika miezi gani? Tumeeleza pale nje nadhani.
Mimi sikubahatika kusikia, nimechelewa kidogo.
Tumesema ndoa hizi zitafanyika ndani ya mfungo wa 3 au mfungo wa 4, mwezi wa 7 au mwezi wa 8.
Inshallah.
Ili tunawaambia kabisa ikitokezea mtu amechaguliwa awe na yeye katika maandalizi. Sisi tuna maandalizi huku, lakini pia naye ana maandalizi yake ili aende naye.
Maandalizi ya mimi au huyo binti
Yaani tunasema muda gani ndoa zitafanyika ili mwenye kuoa na yeye aendelee kujiandaa.
mwezi wa 7 wa 8. Sawa.
Ili isije ikawa na yeye anapewa taarifa bwana ndoa ni wiki ijayo, haiwezekani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaambizana mapema. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Basi tunakushukuru sana mzee wetu. Unaruhusiwa kuondoka sasa na utapigiwa simu kuambiwa kwamba umeingia kwenye jopo au la. Lakini tukumbushane kwa sababu umesema umechelewa. Hizi ni ndoa 50. Tunaombee dua, tukipata uwezeshaji Ziongezeke ziwe nyingi. Kwa hiyo hata mtu akikosa awamu hii anaweza kupata awamu nyingine.
Inshallah. Inshallah.
Karibu sana mzee.
Asante.
Pointi tatu.
Pita na mama pamoja.
Sawa. Wewe.
She.
Habari za asubuhi.
Salama, karibu bwana. Ndugu yangu bwana nani kaka?
Saidi Ahmed Ali.
Said Hamad Ali.
Halo, salamu alaikum. Salamu alaikum salam.
Sheikh Saidi, nitajie tu namba yako ya simu kwanza.
Vipi hali?
06 79 27
Mama sisi tunapokea simu wakati sasa. Ndio.
Njoo karibu she.
Hawa, aha.
93
93.
Isibane.
Ndio.
68.
68. Miaka mingapi kaka?
Miaka 28.
28. Unaishi wapi hapa Dar es Salaam pengine? Au huenda sio Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam Kiwalani pale ndio nilipofikia. Nilipotoka Zanzibar kwa ajili ya takaza hii ndio nimefikia Kiwalani kwa sister yangu.
Ah, Kiwalani.
Manake nilivyomuelewa mimi anatokea Zanzibar. Ila alikuja kwa ajili ya hii.
Ah, moja kwa moja usahili. Sawa.
Lakini prosesi zangu zote zipo Zanzibar.
Mzazi wake.
Bana, posa tayari bila shaka najua.
Posa. Yaani tayari na siku mpaka siku yenyewe ishapitiliza.
Shapitiliza.
Maana mpaka sasa nalaumika, naambiwa bwana wewe bwana unatuchezea akili. Unanifahamu eh? Naona aibu. Yaani simu kila siku zinacheza.
Mbona hujaja, mbona hujaja?
Tangu kipindi naweza karibia hata miezi 8 sasa hivi kila siku napeleka mbili, bwana stamilieni Ramadhani.
Vipi kwanza mahari ikoje, jambo la mahari?
Mahari ndio kipingamizi kikubwa.
Okay.
Kwa sababu mahari wao wameniambia kwamba wanataka kitanda cha 6 kwa 6 na kabati na nifahamu lilokamilika na dressing na nifahamu. Ingawa wenyewe walisema kwamba vitu vyote hivi vinaweza vikagharimu milioni 2.5, lakini mimi nikasema bwana mimi nataka vitu. Akaniambia basi tuletee vitu ambavyo vimekamilika.
Sawa basi. Sasa ndoa zetu zinafungwa Dar es Salaam. Tukio hili litafanyika Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Wewe uko tayari?
Mimi hata kama ingefanyika wapi, kwa mimi niko tayari. Unifahamu? Lakini sasa sijui upande wa pili, najaribu kuongea na upande wa pili, wananielewa au hani?
Hawakuelewi.
Kwa sababu hawajaona dalili hata yale ya mahari, wanashindwa hata kunielewa. Kwa sababu wao waone kwamba bana mahari hayapo. Wakishathibitika kwamba mtu kashakuja kuyaona, wao sasa hakuna tabu.
Unaamini kama itakuwa jambo la mahari limekamilika itakuwa ni rahisi ku jambo hili, kwa sababu jambo letu litafanyika Dar es Salaam. Ikitokezea mtu hawezi kulifanyia Dar es Salaam itakuwa ngumu. Ndio maana tunalisema hili mapema, kama vile alivyouliza yule ndugu yetu, nikamwambia tutajibiana huko huko ndani. Kwa hiyo ni lazima vitu viwili viende pamoja, kwamba tukio kuwa Dar es Salaam.
Okay, hilo si tatizo.
Okay.
Kama ikitokezea hawajakubali, hawajataka, basi wanawake wamejaa, nitachukua mbadala.
Okay.
Na kama pengine itakuwa haiwezekani hivyo kutokana na wakati, mimi nitakuwa radhi kukusamehe, lakini nikiona hamna shida, moyo wangu utakuwa radhi zaidi.
Sawa sawa.
Si unakumbuka kwamba muda ambao tukio litafanyika kwa pamoja kama ilivyosema
Walisema hakuna, yani
kwa pale yani ulivyotangaziwa.
hawajataja muda maalum, alisema kati ya mwezi wa 7 au wa 8, si ndio? Lakini ile limiti kwamba kusema mwezi wa 8 au wa 7 bado.
Sawa. Sheikh Saidi, ndoa ibada, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ibada nyingine wajitahidi.
Hiyo ni siri yangu. Naweza nikasema ibada zote nafanya, lakini kumbe sifanyi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa mimi kwa hali yangu ninayojiona, basi natekeleza ibada.
Na sala unasali, alhamdulillah.
Ile ni wajibu wangu. Mimi tangu mimi nazaliwa na naamrishwa hicho mpaka mimi nakuwa.
Sawa sawa. Zanzibar unashughulisha na kazi gani kaka?
Mimi ni ndugu yangu, mimi madrasa ndio shughuli zangu. Nafundisha madrasa ambayo ipo Kinuni.
Tauhidi D. Yupo mwalimu mkuu na sisi ni walimu wasaidizi.
Ah, okay. La, sasa madrasa ndio inakuwa pengine sababu ya kupata riziki au
Sababu ya kupata riski, lakini wakati mwingine pia inawezekana umetoka kidogo, naenda sokoni kidogo kubabaisha babaisha, lakini ukirudi kituo kikuu najua mimi ofisi yangu
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ile ule msingi mkuu wa kujipatia riziki ni madrasa.
Sawa.
Sawa.
Ingawa tuna malengo mengine iwapo Mungu atayafanikisha, lakini tunatarajia.
Ndio. Sawa. Zanzibar unaishi nyumbani, umepanga au vipi?
Mimi Zanzibar naishi kwetu. Naishi kwetu. Wanasema kwamba mimi na wazazi.
Ndio.
Naishi kwetu.
Sasa sababu unajipanga kuoa, si lazima hili lingekuwa lina majibu. Yaani maanake utaolea nyumbani sasa kwa mpangilio ulivyo.
Yes.
Labda ana chumba rasmi, yuko nyumbani lakini
Ndicho ninachokiuliza hicho.
Lakini natarajia sana yani kupanga. Haya ndio madhumuni yangu.
Okay.
Kwa sababu pale unaweza ukaambiwa sawa ukae, lakini haitabiriki, mambo yanaweza yakabadilika, nyumba ukoo ya familia.
Sasa kwa mfano kama hivi hapo tunaelekea kwenye ndoa hapo, una chumba chako binafsi pale ushapewa? Kwa sababu ili uoe lazima uwe na chumba chako binafsi.
Ya, kwa chumba upo uwezekano wa kupata.
Pale pale nyumbani.
Upo uwezekano wa kupata.
Ulishaanzaanza basi kuandaa vifaa, maana chumba kiwi ukuta tu.
Ni kweli, lakini mimi kama unavyojua ni mtu wa watu. Na mimi naweza kusema bwana jamani kuna moja mbili tatu.
Ndio.
Sawa, nikapatiwa chumba. Kwa sababu kule naaminika sana, hata nikisema nilipe kidogo kidogo kwa chumba tu cha kukaa. Kwa jambo kama hili, naamini kwangu utakuwa ni mwepesi.
Kwa maana hiyo hakuna godoro, hakuna kitanda ambacho unamiliki kwa sasa.
Mimi ninamiliki labda sio mkeka.
Mkeka.
Fahamu? Namiliki vitabu. Unanifahamu, na kibubu. Unanifahamu? Na shuka.
Bwana nani mshenga uliomtuma?
Huyu anaitwa Mapara.
Mapara? Taja jina lake rasmi.
Anaitwa Ali Muhammad Ali.
Ali.
Muhammad Ali.
Okay. Namba yake ya simu unaweza kututajia?
Namba yake ya simu.
Angalia tu hapo.
Ngoja niangalie jina. 06
Ndio.
78 48 9 11.
Sawa. Fomu ulichukua mwenyewe? Alichukua nani? Fomu hii ya mambo haya ndoa.
Mimi ni mhitaji, nilikuja mwenyewe hapa.
Okay.
Nilivuka maji nikaja hapa, tabu na mashaka na zilizile. Mfahamu?
Habari ya fomu ndoa nini ulizijuaje bwana? Au ulikuja mwenyewe pia ulivuka maji ulikuja?
Hamna. Hizo kwanza kuna mtu alipata katika mtandao kwenye simu. Umenifahamu? Bwana, kwa vile anajua mimi mazingira naoishi na hali yangu ya kiuchumi, akanigusia bwana, kuja moja mbili tatu. Mimi nikamuuliza kwa watu maalumu, akanambia kwa hali hii kwa mtu yote Muislamu. Basi kakopa kopa nauli, umenifahamu? Kwa vile huku kidogo sina pa kuna nini pa kukaa, lakini unajua unafikia kwa rafiki.
Ndio.
Basi kwa vile mimi muhitaji, basi nikaja huku ndio nikafuatilia process.
Basi kwa hiyo maana yake fursa hii ni muhimu sana kwako.
Yaani mimi bwana nikimkosa huyu itabidi sasa nikacheze kamari nipate mahali. Umenifahamu? Kwa sababu ingawa siwezi kufanya hivyo na Mungu aniepushe.
Na. Na.
Kwa sababu sijui kuna njia gani naweza nikapita mpaka nikalisolve hili.
Basi Sheikh Saidi, wallahi tukushukuru na kutakia kila la kheri na tunakupa ruhusa.
Sawa, lakini mimi naombi moja bwana.
Sawa.
Mie bwana huku nilikujia haya mawili. La kwanza ndio hilo, la pili angalau nikapata mkono wa shehe, nikampa mkono wangu kidogo, nikapata baraka zake. Unanifahamu?
Mimi namuona tu kwenye TV, kwenye mabango hivi, lakini sije kumuona ana kwa ana nikapata mkono wake. Kwa hivyo ombi lipeleke bwana, mwambie kuna Mzanzibari huko ana shauku. Ehe, anatamani akuone ana kwa ana, angalau akupe salamu kidogo.
Ndio.
Fikishie salamu bwana.
Sawa. Salamu atazipata. Angekuwa ni mchana ishafika, huenda tungemwambia umsalimie, lakini bado hajafika.
Inshallah.
Haya, inshallah. Karibu sana.
Asanteni sana.
Shukrani.
Allah akuepusha na kucheza kamari bwana.
Allah ataleta kheri inshallah.
Inshallah.
Natumai maombi yangu atakubaliwa.
Bila shaka tuombe Allah.
Jina?
Abdalla Shaibu Kombo.
Abdalla?
Shaibu Kombo.
Umri?
Miaka 36.
Unaishi wapi?
Magomeni.
Namba ya simu?
0719 24 40 27.
Ndoa ya ngapi?
Sija kuna ndoa. Ndoa ya kwanza.
Natarajia kwa ya kwanza.
Ndio natarajia kwa ya kwanza.
Ulishapeleka barua?
Peleka barua ushapeleka.
Na ukajibiwa? Mahali wamekwambia shilingi ngapi?
Milioni 1.
Uko tayari ndoa ifanyike Dar es Salaam? Shughuli zako wewe?
Fundi viatu.
Ah, fundi.
Na?
Umepanga?
Sijapanga.
Hujapanga?
Uko kwa wazazi?
Kwa wazazi.
Lakini pale kwa wazazi una chumba?
Ipo chumba.
Wewe una chumba iko kina
Niko na mdogo wangu tuseme nakaa naye hapo hapo chumbani.
Wewe chako na godoro na kitanda
Ni godoro tu na kitanda. Godoro.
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 Huyu binti unataka kumuoa unaishi naye? Au yuko kwako?
Kwa kuelewa vizuri.
Wewe unataka kumuoa wewe? Unaishi naye hapo hapo au
Kwa masuala ya kupanga tuseme.
Yuko kwa wazazi wake?
Yeye yuko kwa wazazi wake.
Wapi kwa wazazi wake?
Huku Bagamoyo. Yeye mzazi ndo alinitafutia tuseme.
Mzazi anakutafutia. Mama.
Na fomu alikuchukulia mama au wewe mwenyewe?
Mama.
Mshenga wako unamjua? Jina lake?
Fatma Omari Shabani.
Ndio mshenga wako. Mshenga.
Bado mshenga tuseme kwamba process hizi zote ni yeye mzazi ndo alifanyie. Sasa
Kwa mshenga hujui?
Sijui.
Na hapa si ndio umekuja naye mzazi, si ndio?
Nimekuja naye.
Kwa ulikuwepo kwenye mashindano?
Mashindano ya
pale uwanjani. Ukuwepo. Taarifa wewe umepataje?
Yeye mzazi mwenyewe ndo alinifanyia hizo process zote.
Lakini mchumba ulishawahi kumuona?
Nishawahi kumuona.
Na mkakubaliana?
Tukakubaliana.
Sheikh, wewe una swali lakini?
Na swali.
Swala zote au dhuhuri tu na asr?
Swala zote. Namba ya simu hii hapa 0712 0712 34 alafu 05 mwisho 70.
Utajisikiaje Sheikh kama hili jambo likapita ndani ya mwezi wa 7 au wa 8?
Inshallah khairi. Kila jambo linakuwa na khairi ndani yake. Sababu Allah mwenyewe kukufanyia ile wepesi wa lile jambo. Kulitaka wewe mwenyewe kulipanga, hujakuta hujaliharibu mwenyewe. Uzuri wa jambo ni kule kulifanya kwa ile taratibu na ule uongozi unakuwa ni mzuri zaidi.
Turuhusu. Nakuruhusu Sheikh.
Pale ulikuwa umesema kwamba kuna kwa na swali lolote tutakuja tuuliza huku. Sasa kama labda ikiwa mimi maanake ni mgonjwa, ule ugonjwa kwangu mimi ule saa ingine pata kuanguka, kupoteza zile fahamu. Kwa kama mtu wa kifafa, lakini sio kifafa yenyewe unavyozungumza, kwa anaweza kupoteza fahamu saa nusu saa au saa. Sasa naweza kawa nipata tatizo na ambao mara nyingi sana unakuta kwamba unapokuwa na tatizo basi unajakilishwa na kama ni mzazi wako au ni ndugu yako. Sasa je, kwa hili nalo mwalizungumzia vipi kama waongozaji?
Hilo halina shida. Kwa kuwa leo umeshafika, umeshajieleza na namba za simu hapa za mama zipo. Ikikosa wewe utampata mama.
Ndio.
Mama atatupa maelezo kwamba huyu bwana leo anaumwa.
Maelezo
Hata kwenye ndoa kama utafanikiwa, ina maana atakuja mtu kwa niaba yako utafunga.
Inshallah khair.
Endapo utapita Sheikh.
Allahumma amin.
Ila tunakuombea kila la heri.
Na nyinyi pia inshallah.
Inshallah.
Kubwa zaidi kubadilika na khair. Wajua pia kwenye ndoa nataka na ule wepesi wa ile jambo lenyewe. Pia tu kama labda sisi wengine tunakuwa tushazoea kabla ya jambo kuja lianza, tunaanza na somo, kisomo yani. Kama ni Qur'ani, kama ni nio. Kwa sana tunakuwa tunafanya hivyo. Sasa kwa sababu ya ile jambo unakuwa wewe mwenyewe unakuwa ushalizoea, ukafundisha na wenzio pia inakuwa ni kheri moja wapo.
Kheri inshallah.
Sisi tukuruhusu.
Haya inshallah.
Mr. Kasema anaumwa na mchumba wako naye anajua kwamba una tatizo hili.
Na tatizo. Anajua. Anajua.
Hamna shida shehe.
Basi hiyo heri.
Nenda kapumzike shehe.
Haya inshallah khair.
Naam.
Naam.
Karibu.
Asante.
Jina nani?
Abduli Abbas Tambulu.
Umri wako?
Miaka 49.
49. Kipindi hiki chote shekhe wewe hukuwahi kuoa?
Nilioa 2018 niliachana na mama watoto wangu tulishindana.
Uliachana naye. Ila mshawahi kuzaa?
Nimezaa naye watoto wawili.
Watoto.
Kwa ndoa ngapi?
Hii ya pili nitarajia.
Namba yako ya simu?
0684.
Ndio.
21 92 14. 0684 21 92 14.
Unaishi wapi?
Pugu. Pugu weka Jungeni.
Na mahari tayari ushaambiwa. Ngapi?
400,000.
Huyu mwenza huyu mnakaa wote? Uko naye nyumbani?
Niko naye.
Kwa muda gani sasa uko naye wewe?
Tangu nilipopeleka barua Ramadhani ya mwaka jana.
Kwa uko naye pale pale nyumbani.
Mwezi tukatengana. Wakaniletea majibu ikawa mimi fursa ya hela sina ya kuipata ile kesh kwa wakati mmoja.
Lakini mlikuwa mnaishi pamoja nyumba moja. Sawa.
Upo tayari ifanyike ndoa hapa Dar es Salaam? Upo tayari ifanyike ndoa?
Sawa, niko tayari.
Upo tayari. Una swali shehe? Kwani tahiyatu unaweza kusoma?
Atahiyatu. Naiweza atahiyatu lillahi albarakatu. Atahiyatu albarakatu wasalawatu watajibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi.
Inatosha. Inatosha. Wewe unashughulika na nini?
Mimi nafanya biashara nauza furniture za used pale pale Pugu kona uwanjani hapa kwenye mataa pale pale ndo banda langu lipo pale.
Biashara gani?
Nauza furniture za used.
Wanaita malimbovu au used?
Used si yani mbao zile ngumu za zamani.
Okay. Sawa. Kwa hiyo umepanga au
Nimepanga. Nimepanga.
Kwanza kuna kitanda na godoro au kipo chumba kidogo?
Yaani ipo chumba tu kitupu.
Kidogo. Haina godoro tena. Hata mkeka hamna.
Yaani pale ndani kuna kigodoro tu kidogo na furniture hapa sebuleni basi.
Godoro na kitanda hamna.
Hamna.
Yaani godoro unalo. Ila kitanda ndio huna. Ah, okay.
Nilikuwa navyo ila kutokana na mtoto wetu wa huyu mtaraji wangu alizaa naye na upande wa pili. Kwa hiyo mtoto wake amefaulu, yupo chuo UDOM. Kwa hiyo ikabidi niuze vitu vyangu ili nimwezeshe yeye.
Ah.
Mpaka huyu mtu alomuoa alitaka kumtoa kabisa, mtoe kwenye imani yetu amlete huku kwetu. Ina maana kama mimi nimekuwa kama nimemnusuru. Ila wametengana naye yule ameshaoa.
Huyo mtoto alikuwa wako wewe.
Sio kwangu mimi. Alizaa na huyo upande wa pili.
Mna muda gani tangia mmefahamiana na huyo mwenza?
Huu mwaka 2.5.
Mshenga wako nani bwana?
Mshenga wangu yani huwa anamuita kakao, anaitwa Dongo. Dongo.
Dongo.
Dongo.
Dongo.
Namba yake si unajua lakini ya simu?
Na simu yangu ilipotea ila kwenye ile fomu ile ipo.
Ya,
Ile nimerudisha fomu ile ipo.
Sawa.
Huyu nitakwambia tangu Ramadhani mwaka jana nimuoe. Lakini naweza kusema wa upande wao dini, yaani tumekuwa Waislamu jina. Ramadhani hii bado kama wiki mbili mwalimu wangu alinifundisha mimi madrasa, yupo Arusha. Alikuja huko kuja kuwezesha ndoa, akamwita yule huyu mchumba wangu akamwelimisha, bwana, haiwezekani kila ifika Ramadhani tunatengana. Kwa nini tusioane hili jambo, watu tutafanya fikra ya hela hii. Akawafahamisha kule, yani kama watu ambaye dini mtihani, ikashindikana. Kwa hiyo tukatengana. Ilipokwisha umwezi, siwezi kusema uongo, nimerudi nipo naye.
Sawa. Basi tumekuelewa. Hii fomu ulichukua wewe mwenyewe au?
Nilichukua mimi mwenyewe.
Kwenye mashindano pale ulikuwepo?
Baada ya Qur'an, sikupata nafasi, nilikuwa kwenye msiba sikuenda pale. Ila tangazo niliangalia tu kupitia television.
Ukipata fursa hii wewe bwana utajisikiaje?
Mimi nitashukuru, hii mimi nina nia muda mrefu, ila kipato kile, yaani riziki ya nini naipata kuipata ile cash ndo mtihani.
Riziki inapatikana.
Hata riziki nashukuru inapatikana, lakini kuipata ile cash ndo shida.
Sawa. Bwana Abdul, mimi bwana anasema tumshukuru bwana. Tunakushukuru kwa kuitikia kwenye siku ya leo.
Sawa.
Tutakie kila la heri.
Sawa.
Taarifa nyingine zote utapata kupitia simu bana, jambo tayari au bana jambo bana sio riziki yako, au sio?
Sawa. Imeshindikana. Sawa, haina sawa. Sawa.
Basi haya.
Lakini ikitokea hivyo sio riziki yako, tudhanie kheri.
Ikitokea hivyo basi tuzanie heri.
Haina shida.
Tuna nia wote mpate.
Haya.
Karibu Sheikh.
Shukran sana, shukran.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Aziz Nuruddin Shujai,
Umri wako?
miaka 23.
25.
Na
Unaishi wapi?
Kibamba.
Simu namba?
0748 39 78 65.
Ushawahi kuoa bwana?
Hapana, hii ndio ya kwanza.
Kwa hiyo ndio ya kwanza hiyo.
Na Allahumma amin.
Mungu akujalie. Na barua ushapeleka.
Shapeleka, yamekuja majibu 800,000.
Majibu yamekuja. Umepigwa ngapi? 800,000.
Na
Na ushawahi kutoa au hujatoa hata kidogo?
hapana, sijatoa hata kidogo.
Huyu mwenza yeye anakaa wapi?
Huyu Chanika na
Chanika. Kwa hiyo ndoa itafanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam, hapa hapa biidhnillah
Sawa.
Uko tayari kufanya kwa pamoja kabisa?
kabisa. Naam,
Wewe unashughulika na nini?
mimi ni imam katika masjid, kwa hivyo yani sina biashara sina nini, kwa ni imamu hivyo, najua mkafa zile za waumini na nini ndio tunaishi kama hiyo.
Na msikiti gani?
Masjidun Nabawi iko Kibamba kule kule,
Umepanga lakini?
kwamba chumba naam, nimepanga.
Umepanga? Chumba kina godoro na kitanda au
Yes, yes.
godoro na kitanda kipo?
Godoro lipo, kitanda bado ndio tuko kwenye process, maana kipo kwa fundi kinarekebishwa.
Kwa hiyo maana ushakimiliki, maana pesa si ushatoa.
Pesa ya ni wale maikhwa wao ndio wamesema watakisimamia, kwa hiyo tayari umeshapeleka material kule kinarekebishwa. Kwa hivyo huenda muda wote kikaletwa.
Kwa tunasema kipo.
Tunasema kipo.
Kitanda godoro hamna shida.
Godoro lipo, tunasema kitanda kipo. Tumalize hivyo.
Huyu mwenza uishi naye,
Kwamba
huyu mtarajiwa unaishi naye au yuko kwao?
hapana, hapana. Yupo kwao na yupo kwao chini.
Kuna mshenga ulimtuma kazi hii, nani jina lake?
Yupo Muhammad Ngokwe. Muhammad Ngokwe
Ngo kwa Turkana.
wa Al-Furqan, yes. Huyo huyo. Ngokwe nao. Wa Al-Furqan.
Namba zake za simu?
Niangalie hapa. 07 13 57 34 36. Na
Ulikuwepo kwenye mashindano?
kwenye mashindano uwanjani?
Naye?
Hapana, nilitazama kwenye TV, kupitia TV.
Kupitia TV eh? Kwa hata hizi taarifa ulizipata?
Nilizipata kupitia television nao.
Kwa fomu ulichukua mwenyewe au umechukua?
Nilichukua mimi mwenyewe, nilifuata mimi.
Ukipata fursa utajisikiaje kwanza?
Furaha kubwa sana. Furaha kubwa sana kwa sababu ile ni jambo adhim. Na pata fursa kama hii, kikubwa tu Allah awalipe kheri walioandaa hiki, na bila shaka Allah awahifadhie ujira wao katika mizani ya wema yao.
Amen, amen.
Yeah.
Nadhani Shekhe, tukushukuru kwa kuitikia wito, na kwenye mambo kama haya kuna mawili, kuna kupata na kukosa.
Naam. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ukipata moja wapo basi mshukuru Allah, lolote litakalolipata.
Kikubwa sisi tunamshukuru Allah kwenye mambo ya mazuri, tunamhimidi Allah, na kwenye yale mambo ambayo si mazuri kwenye nafsi zetu sisi huwa tunafanya subira kwa Allah. Kwa hiyo tunajiandaa kwa yote.
Haya.
Labda kitu kingine niulize.
Ndio.
Kwa hiyo baada hapa kuna kikao kingine tutaitwa kama hivi au taarifa tutazipataje tena?
Sasa hapo sasa usubiri sasa katika hayo majibu. Ukishapata jibu moja wapo utaambia bwana umepata, njoo siku fulani kuna semina.
Ndio. Okay.
Bwana umekosa, hebu vuta subira.
Okay.
Likitokea riski nyingine basi utapewa taarifa. Wewe subiri tu simu.
Kwa hiyo hapa nisitangaze kwanza.
Na hata na au usitangaze bwana.
Japo kama mnaambiwa pale mwezi wa 7 au wa 8, kwanza usitangaze.
Sababu ni mwanzo. Kwa tusubiri kwanza.
Usitangaze kwanza.
Basi kweli.
Subiri kwanza.
Sheikh, sisi tunaomba tutangaze harusi bwana.
Basi. Ndio kabisa, hii jambo adhimu, watu wanatakiwa wasikie kabisa.
Tutangaze harusi Sheikh.
Wanatakiwa wasikie bana, vipi huko, vipi tuanze maandalizi? Naambia subirini kwanza wako tupewe.
Utapigiwa simu Sheikh. Ondoa shaka.
Basi hamna shaka. Haya, inshallah khair.
Karibu sana.
Inshallah.
Jina nani?
Abdul Hafidh Hamid.
Abdul Hafidh Hamid.
Hafidh.
Umri?
Na miaka 27.
Unaishi wapi?
Naishi Mombasa.
Mombasa ya Kenya.
Kipunguni, Gongo la Mboto.
Namba ya simu?
Namba ya simu 07 52 19 04 mwisho 44.
Ndoa ya ngapi shekhe?
Ndo naanza ya kwanza shehe wangu.
Wewe ndio unaanza eh? Sawa sawa. Na mahari umeshaambiwa shilingi ngapi?
1.5 milioni.
1.5. Huyu mwenza anaishi wapi?
Huyu mwenza yuko mkoani Bukoba.
Yuko mkoani Bukoba. Sasa yuko tayari ndoa ifanyike Dar es Salaam?
Tumeshawasiliana, nimeshamwambia yuko tayari, kasharidhia.
Shughuli yako ni nini wewe ya kupata riziki hapo?
Shughuli yangu ni ufundi ujenzi.
Ujenzi wa aina gani?
Ujenzi, kujenga tofali, majumba haya.
Umepanga eh? Au unaishi nyumbani?
Naishi nyumbani Mombasa kwa wazazi wangu mimi.
Kwa wazazi au nyumbani kwako wewe? Okay.
Lakini pale una chumba chako ama
Pale na chumba changu
kitanda, godoro
navyo.
unavyo? Maana tunaenda kufanya jambo hapa, si ndio eh?
Haina shida.
Sasa sio tena analetwa mke alafu shekhe ndani.
Naam. Hamna, yani shekhe, katika maandalizi hayo alhamdulillah.
Namshukuru Mungu.
Basi hilo ndio lilikuwa tunataka. Sawa.
Huyu mwenzako unaishi naye mtarajiwa wako?
Huyu binti? Binti? Binti siishi naye.
Na wewe pia ni wa huko Bukoba?
Mwenyewe yuko Bukoba.
Na wewe ni wa Bukoba?
Na mimi ni wa Bukoba.
Mashallah. Sasa.
Huku nimekuja huku nimekuja kikazi.
Kwa hata kama ukienda ukutani naye.
Kwa ajili ya kazi. Fomu alikuchukulia nani?
Aha.
Fomu nilichukua mimi mwenyewe. Nilikuja nikachukua.
Mshenga? Jina lake nani?
Mshenga ni Abdul, ni imamu wangu bwana Nurdin.
Sheikh Nuruddin.
Anaitwa Sheikh Nurdin.
Imamu msikiti gani?
Imamu wa msikiti wa
Mombasa.
Mombasa ni yani kwa diwani, si mnapafahamu? Kwa diwani huko. Ndio imamu wangu anaitwa Sheikh Nurdin.
Okay.
Ndio mshenga wangu.
Namba yake ya simu unaijua lakini?
Namba yake ya simu sijaikariri kichwani, ila ninayo kwenye simu hapa.
Tupe hiyo namba. Taarifa ulipataje sasa?
Taarifa nilizipatia hapo hapo nyumbani na wakati wa wenzangu walienda ambao naishi nao. Ila siku hiyo mimi nilienda, nilikuwa na kazi. Huwa wanakuja wanahudhuria. Na mimi nilikuwa nimepanga kwenda, lakini siku hiyo sikubahatika kwenda kwa sababu nilikuwa na kazi.
Ila kabla hapo ulibahatika.
Ila wenyewe ndio walikuja akanipa taarifa.
Ushawahi kubahatika? Ila ushawahi kubahatika kwenda.
Na
Mwaka huu kwenda, lakini ushawahi.
Ushawahi kuhudhuria?
nishahudhuria tu, wanahudhuria.
Okay.
07 42 79 91 mwisho 75.
Sawa.
Anaitwa Nurdin Salum Amri.
Rudi.
Nurdin Salum Amri.
Unasali?
Swali.
Yaani wewe una swali, kuswali ibada yani.
Mimi kwangu mimi.
Yaani ibada ya swala naitekeleza.
Ibada ya swali, kuswali swala naitekeleza vizuri shehe wangu. Swala tano. Zuhuri, asiri, magharibi hadi isha. Natekeleza vizuri. Alhamdulillah, kwa hilo namshukuru Mungu.
Hiyo unajisikiaje kama ukipata fursa hii?
Kujisikia kwangu alhamdulillah najisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa hii fursa iliyotokea. Mungu mkubwa kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei na kitu ambacho tulikuwa hatutegemei. Ila mimi kwangu mimi najisikia faraja na faraja iliyo kubwa sana, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Una muda gani tangia umeposa?
Naam.
Yaani tangia umemposa huyu binti una muda gani?
Huyo binti imeshapita miezi mitatu.
Miezi mitatu tangia umeposa.
Imepita.
Basi tukuruhusu.
Ya, shukrani.
Tukuruhusu. Kama kuna lolote utapata simu.
Haina shida. Nashukuru sana.
Utapata taarifa kupitia simu. Shukrani sana.
Shukrani.
Haya, karibu.
Asante.
Suleiman nani?
Ndambwe.
Umri?
37. Wilaya Kigamboni, mtaa wa Minondo, kata ya Somangila.
Una bwana Ndambwe.
Naam.
Ushabahatika kupata mtoto?
Nayo.
Ulishatiliwa mahari? Mahari ulishatiliwa?
Kutiliwa?
Ulishatajiwa mahari? Kiasi gani?
400,000.
400,000. Ulishatoa au bado?
Bado.
Okay. Upo tayari ndoa ifanyike lini?
Nipo tayari.
Namba yako ya simu.
Mimi 0718
Ewa.
071 8
8 69 73 09.
Karibu yako labda una msikiti ambao unatekeleza ibada.
Naam.
Msikiti gani?
Amania.
Swala ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu?
Swala
Lakini si una
sawa sawa. Muhammad Kitwana. Na swali swala tano mimi.
Muhammad Kitwana.
Swali. Muhammad Kitwana. Mtu wa Pwani Kisiju.
Mwenza.
Mwenza Mzalamu wa Msanga, lakini yuko Tandika huko Yombo. 0653 53 49
9
55
55.
02.
Mashindano alikuja sio?
Eh?
Utia taifa mashindano ya taifa.
Sikuwahi kufika.
Taarifa uliipataje?
Kuna kwanza nianza kuona kwenye vyombo vya habari.
Umepanga au unaishi kwako?
Hapana, naishi kwangu.
Kwako na nyumba manake.
Na kibanda sasa sio nyumba.
Sababu za riziki na kazi.
Kazi boda boda.
Huyu mwenza unaishi naye au
Hapana, siishi naye.
uishi naye? Yeye yupo kwao na kimsi anakuja baadhi ya siku kwako?
Kwao na mimi nipo nyumbani. Anakuja.
Anakuja baadhi ya siku.
Anakuja.
Fomu ulikuja chukua mwenyewe au kuna mtu ulimwagiza?
Kuna mtu alinichukulia.
Ni ndugu yako sio?
Ndugu yangu huyu ustadhi huyu.
Au jamaa?
Ustadhi Mudi.
Au Ustadh Muhammad hapa.
Cha kwangu.
Na vyumba vingapi?
Vinne.
Nyumba vyumba vingi inaingia matofali mangapi?
Sijui kwa kweli. Sijui.
Bwana Ndambwe, utajisikiaje kama ofa hii itakuwa kwako?
Naam.
Ukaipate chance.
Kwa kweli nitasikia faraja sana.
Inshallah. Bwana Ndambwe, sisi tunashukuru sana
Naam.
kwa ushirikiano wako. Yote ambayo yatakuwa yamekusudiwa, yamepangwa kama tulivyowafahamisha kwa njia ya simu na mingine tutawafahamisha.
Inshallah.
Matarajio ya jambo kwa maana ndoa yetu hiyo ya jumla ya pamoja, na mimi nimeyapata asubuhi pale, au umechelewa?
Mimi nimechelewa kufika nikuta naitwa majina.
Ni kwenye mwezi wa 7 ama wa 8, kwa maana mfungo tatu. Mfungo tatu. Mwezi wa 7 au wa 8 hapo, na maana ndio jambo litafanyika. Lakini taarifa za awali zote mtajulishwa, sababu namba ya simu zipo na umetoa namba ya mshenga hapa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Sawa. Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Umri wako shehe?
Miaka 29.
Unaishi?
Tabata.
Namba simu?
06 77 69 96 42.
Ndoa ngapi?
Ya kwanza.
Mahari uliambiwa kiasi gani?
Niambiwa 900,000.
900,000. Umepunguza hujapunguza?
Hapo bado sijapunguza.
Hujapunguza, imebaki hiyo 9 manake.
Yaani maana baada ya kuambiwa hiyo mahari, baada ya kupeleka barua nikarejeshwa majibu.
Aiwa.
Kaniambia 900,000. Kwa hiyo na mimi hali ilikuwa najichanga.
Unajichanga. Hujapeleka ombi la punguzo
Ombi la punguzo nilipeleka, wakaniambia watapunguza kwenye 700,000 au 800,000.
7 au 8. Okay. Upo tayari Bwana Nadhiru ndoa ifanyike Dar es Salaam kwa sura ya ndoa ya pamoja?
Nipo tayari.
Mwenza anakaa
Anakaa Temeke.
kabila gani?
Makua.
Bwana Nadhiru, upande wa kazi labda ya kukuingizia riziki huko
Kazi nafanya tuition, nafundisha mwalimu wa madrasa.
mwalimu, haujakuwa na madrasa sio?
Mwalimu wa madrasa sijawa na madrasa sasa.
Okay. Umepanga maeneo gani?
Nimepanga Buguruni.
Buguruni. Chumba kiko fresh, kina kila kitu ndani au?
Ya kuanzia.
Kitanda, kabati, godoro, flat screen.
Kuna kitanda, godoro, lati, kabati hamna.
Kabati.
Wewe umesema mtu wa
To Dodoma.
nani?
Mwasi na Mlango.
Mwasi.
Mwasi na Mlango.
Wazazi wako wote wako hapa hapa?
Wazazi wangu wapo Dodoma.
Huu mwenza hauna mahusiano naye? Yaani labda kuwa anakuja baadhi ya siku kufagia au kusaidia baadhi ya majukumu nyumbani?
Amna.
Hamna.
Nani mshenga wako?
Tunaongea
Nani mshenga wako?
Abubakari.
Abubakar nani?
Abubakari Idi Abubakari.
Abubakar nani?
Idi Abubakari.
Abubakar Idi.
Idi Abubakari.
Namba ya simu?
Namba ya simu 06 73
673
0673 19.
19 07 76.
76. Ulikuwepo katika mashindano yale ya Al-Hikma Foundation?
Nilikuwepo.
Utajisikiaje kama Bwana Nadhiri ofa hii itaanguka kwako?
Jambo litakuwa jambo la kheri sana.
Kheri inshallah.
Upo tayari ndoa ifanyike Dar es Salaam?
Nipo tayari.
Upande wa pili
Upande wa pili pia upo tayari.
Upo tayari. Bwana Nadhiri, tukushukuru.
Aya.
Kushukuru sana kwa ushirikiano wako. Sisi tunakutakia kheri.
Amin.
Jambo makusudio ni kwenye mwezi wa 7 ama wa 8, kwa maana mfungo 3 mwaka huu tuliokuwa nao. Kwa yote ambayo yatakuwa yamepangwa utafahamishwa kwa njia ya simu kama tulivyofahamisha mwanzoni. Kwa hiyo karibu sana, endelea kumwomba Mungu ajalie uwe katika hichi kinyang'anyiro inshallah.
Aya, sawa inshallah.
Karibu sana. Una lolote?
Aya.
Labda una swali lolote unataka kuuliza kabla tukupa ruksa ya kuondoka?
Hamna swali lolote.
Hamna? Basi tunakaribisha. Karibu sana. Unatokea wapi Bwana Nabii?
Kigamboni Cheka.
Gamboni. Namba ya simu?
07 86 00 11 70.
Ewa. 70 Kigamboni. Umri wako?
Miaka 21.
ndoa ya ngapi?
Ya kwanza.
Mahari umetajiwa kiasi gani?
Nimetajiwa kitanda 5 kwa 6,
Kitanda,
godoro inchi 10
godoro. Godoro nchi ngapi?
10
Nchi 10. Ewa.
na kabati milango miwili.
Kabati.
Swala nguzo ya ngapi katika dini? Swala nguzo ya kwanza.
Unatekeleza ibada ya swala kikamilifu?
Baada ya swala, kusema na ukweli, mimi Muislamu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulitekeleza kwa pamoja na waumini wenzangu,
Sawa.
ila baada ya Ramadhani kidogo nikapotea kwenye njia, lakini inshallah Mungu akijalia,
Umekimbia. Usipotee ndugu yangu, kwa sababu swala ndio msingi. Kwa hiyo si
sawa
Wa yote haya yote.
kwa sababu ya hili, wewe unatakiwa ujihimi.
basi, haina shida.
Okay, basi kheri inshallah.
Nashukuru.
Sababu ya upatikanaji wako wa riziki ukoje?
Najihusisha na ufanyaji kazi wa kuajiriwa,
Umeajiriwa wapi?
kibarua,
Kibarua. Ujenzi au
ujenzi.
unaishi nyumbani au umepanga?
Mimi binafsi muda mchache nyuma nilikuwa nyumbani, ila kwa sasa hivi nimepanga.
Kabisa umepanga. Maeneo ya huko huko ambako
Huko huko Cheka, jirani kabisa na nyumbani.
Okay. Chumba kiko vizuri, mtu akija anasema huyu kweli ana
Chumba bwana, ndani kuna kitanda, godoro, meza na mapambo ya kitanda, shuka.
Mashallah. Huyu mwenza unaishi naye au mna mahusiano karibu labda?
Na yeye yupo sasa hivi yupo kisiwani Pemba, mimi nipo Dar es Salaam.
Kisiwani Pemba. Lakini pale nyumbani si akija na anakuja kidogo akafagia akaweka mazingira sawa.
Nyumbani na kwa kumbukumbu
Hapo ulipo wewe manake.
anafikia nyumbani kusalimia kwa mama afu anaondoka,
Hapo kwako haji, hauna mawasiliano naye.
hajawahi kufika.
Una mtoto?
Hamna, sina mtoto.
Ulipata wapi taarifa hii ya tukio hili?
Taarifa hii nilipata mjomba wangu muhusika hapa ndo aliniletea hii taarifa.
Haukubahatika kuwepo kwenye mashindano yale?
Kwenye mashindano nilibahatika kwa kwenye televisheni tu, ila taifa sikujua.
Mshenga anaitwa nani?
Mshenga anaitwa Momba.
Momba. Momba nani?
Rajabu Momba.
Namba ya simu?
Namba ya simu ya mshenga 06
06
53 49 55 05.
Utajisikiaje kama ofa hii ndugu yangu utaipata?
Kwa kweli nitajisikia faraja. Nitajisikia faraja kwa sababu jambo la heri, na sio kwamba mpaka kuja hapa nashukuru nimehamasishwa na mjomba wangu kwamba vijana wengi staili yao sio mzuri. Kwa hiyo inapendeza ukiwa kwenye kundi hili ndio ikafikia huko.
Fomu uliyochukua mwenyewe sio?
Fomu alichukua mjomba wangu aliniletea.
Bwana Nabiru, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Naamini yoyote ambayo atakuwa yamejiri mtafahamishwa, kwa sababu namba za simu zipo, mtapigiwa simu, hatua zinazofuata mtaelezwa. Ila matarajio ya jambo ni mfungo 3, maana mwezi wa 7 au mwezi wa 8 inshallah ndio matarajio yangu. Au kama utakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro, tarehe itakuwa ndio hizo.
Basi nitafurahi kama nikiingia, ila na heri zaidi tukifanikiwa, tashukuru Mungu.
Karibu sana. Basi tunashukuru pia.
Kazi njema.
Na?
Kazi njema.
Haya, karibu sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.